Mafanikio ya ufugaji yanaanza na uleaji wa vifaranga, na matokeo bora ya uleaji wa vifaranga ndiyo matokeo bora ya ufugaji wa kuku. Ukishindwa kudhibiti magonjwa hatari yanayoshambulia vifaranga, ni hatari sana kwa vifaranga wako kushambuliwa na magonjwa na kuweza kufa wakiwa chini ya umri wa wiki 4, na hivyo utaweza kupata hasara. Katika somo la leo tunaenda kutoa mbinu ya kuweza kuwalea vifaranga wakiwa chini ya umri wa wiki 4, lakini pia tutakuonyesha vitamins ambazo unapaswa kuzitumia, tutakuonyesha pia antibiotics ambazo unapaswa kuzitumia, pamoja na magonjwa hatari yanayoshambulia vifaranga tutaweza kuyafafanua kwa kina pamoja na tiba zake, ili unapokuwa ukilea vifaranga wako uweze kuwatoa kwa wingi, ili uweze kupata kuku wengi kama ulivyotarajia.
Karibu mpenzi mtazamaji wa BAMUJOSI TV. Leo tunaenda kutoa somo la namna ya kulea vifaranga. Utatumia antibiotics gani ili uweze kulea vifaranga wako bila shida, na je, ni vitamini zipi ambazo utazitumia? Kama unavyoona vifaranga hawa nimewalea vizuri na wametoka wote.
Magonjwa hatari yanayoshambulia vifaranga ni kama ifuatavyo. Moja ni Pullorum, mbili coccidiosis, tatu ni typhoid, nne kipindupindu na tano ni mafua. Tukianza na ugonjwa wa Pullorum. Ugonjwa wa Pullorum ni ugonjwa hatari ambao unashambulia vifaranga, na dalili kuu ya ugonjwa huu ni kinyesi kugandia nyuma ya vifaranga. Ukiona vifaranga wako kinyesi kimegandia nyuma, utambue ya kwamba vifaranga wako wana ugonjwa wa Pullorum. Na dalili nyingine ya ugonjwa huu wa Pullorum ni vifaranga kufa kwa ghafla. Unashangaa kifaranga anakufa kwa ghafla, lakini pia tumbo la vifaranga linakuwa limevimba, na dalili nyingine ni kuzubaa na hatimaye kufa. Tiba ya ugonjwa huu unapaswa uwe na dawa inayoitwa ESB3, Trimazine, Trismycin, OTC au antibiotics ya aina yoyote. Ugonjwa wa pili ni coccidiosis. Coccidiosis ni ugonjwa hatari pia ambao unashambulia vifaranga, na dalili kuu ya ugonjwa huu ni vifaranga kujisaidia kinyesi cha rangi ya ugoro au damu. Kwa ajili ya kuwakinga vifaranga unatakiwa wapatie dawa ya Amprolium wakiwa na umri wa wiki 1. Lakini ukiona vifaranga wako wameugua ugonjwa huu, unapaswa uwatibu kwa dawa ya Amprolium, Anticox, Ganadex pamoja na dawa zingine zinazotumika kutibu coccidiosis. Ugonjwa wa tatu ni typhoid. Typhoid inatokana na uchafu kwenye chakula, maji, vifaa ama katika mazingira. Hivyo unapaswa kuweka hali ya usafi katika mazingira ya vifaranga wako. Na dalili kuu ya ugonjwa huu wa typhoid ni vifaranga kujisaidia kinyesi cha majimaji. Ukiona dalili hii, tafuta dawa inayoitwa Trismycin, Trimazine, OTC au antibiotics yeyote. Ugonjwa wa nne ni kipindupindu au fowl cholera. Ugonjwa huu pia ni hatari na unasababishwa na uchafu. Kwa ajili ya kudhibiti, unatakiwa uweke banda lako la vifaranga au bruda yako katika hali ya usafi na kuzuia unyevunyevu ndani ya bruda ambamo vifaranga wamo. Dalili kuu ya ugonjwa huu ni vifaranga kujisaidia kimharo wa rangi nyeupe. Ukiona dalili hii utambue kwamba vifaranga wako wana kipindupindu na unapaswa uwatibu kwa dawa inayoitwa Trimazine, ESB3, Trismycin au OTC. Kama dawa hizo hazipo, basi tafuta dawa antibiotics zingine. Ugonjwa wa tano ni ugonjwa wa mafua. Vifaranga wakiwa chini ya umri wa wiki 1 wanashambuliwa sana na mafua, na hivyo unatakiwa kuwapatia kinga, dawa ya Fluban kama kinga. Na dalili ya mafua ni makamasi puani na mdomoni, pia kunakuwa na matemate. Lakini pia dalili nyingine ni kupumua kwa shida na hatimaye kufa. Ili kuwatibu, unatakiwa wapatie dawa inayoitwa Terodox au dawa zingine zinazotibu mafua. Lakini Fluban pia unaweza ukawapatia kwa ajili ya kuwatibu mafua.
OTC 50 pia inaweza ikasaidia katika kutibu mafua. Lakini pia unapaswa utambue vitamins ambazo unatakiwa kuwapatia vifaranga wako. Vitamin bora ambayo inafanya vizuri kwa vifaranga ni vitamin inayoitwa Amitoto. Lakini pia unapaswa uwe na antibiotics zenye vitamins kama vile Chick Formula na Neo Chick Formula, Primafarm pamoja na dawa zingine ambazo zina vitamini pamoja na antibiotics. Katika uleaji wa vifaranga wako unatakiwa uwe unawapatia vitamins mara kwa mara wakiwa chini ya umri wa mwezi mmoja kwa ajili ya kuimarisha kinga, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia kupambana na magonjwa. Lakini pia unatakiwa ubaini dalili hizo kwa ajili ya kuwatibu na kwa ajili ya kuwakinga. Kuna magonjwa hatari ambayo pia hayana chanjo. Katika kulea vifaranga wako unatakiwa uyatambue magonjwa hayo. Ugonjwa wa kwanza ambao ni hatari ni ugonjwa wa kideri ama Newcastle. Unatakiwa uwapatie chanjo ya Newcastle vifaranga wako wakiwa na umri wa siku 7, lakini pia uweze kurudia wakifikisha siku ya 21. Ugonjwa wa pili ambao hauna tiba ni ugonjwa unaoitwa gumboro. Unatakiwa uwapatie vifaranga wako chanjo hii ya gumboro wakiwa na umri wa siku 14 na kurudia katika siku ya 28. Lakini pia unapaswa uwachanje vifaranga wako chanjo ya ndui wakiwa na umri wa mwezi mmoja au siku 50. Kufikia hapo utakuwa umewakinga vifaranga wako na magonjwa mengi, na hivyo utakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwatoa vifaranga wote. Lakini cha kukumbuka ni kwamba unapaswa kuweka hali ya usafi ndani ya bruda ambamo vifaranga unawalelea, lakini pia kuwapatia joto pamoja na chakula bora.